Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo madrasa yetu, madrasa ya Fadhakir ambayo iko katika kuendelezwa ujenzi wake. Mara ya mwisho tuliombea mchango madrasa hii. Alhamdulillah, Allah walipe kheri wale wote ambao walijitolea kwa ajili ya kuifikisha hapa tulipo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuendelee kupata misaada ili tuweze kuimalizia madrasa hii. Madrasa hii kwa wakati tulionao, alhamdulillah, tumemaliza kujenga jengo lake lote na tumefanikiwa kuiezeka hii madrasa. Lakini pamoja na hayo, sasa kama mnavyoona kwamba mafundi wapo ndani wanaendelea na ujenzi wa kufanya bandering, kutia mbao ambazo ni kwa ajili ya kuja kutia gypsum. Mafundi wanaendeleza hili jambo, kuweka mbao za bandering kwa ajili ya kuja kutia gypsum. Lakini pia alhamdulillah, pia tumefanikiwa kupata michango ambayo imetuwezesha kwenda kununua frame za milango kwa ajili ya milango yote iliyokuwa hapa pamoja na madirisha. Mpaka sasa hivi alhamdulillah vitu hivyo vimeweza kufanyika, na sasa hivi mafundi wanaendelea huko katika kutengeneza milango na madirisha ya madrasa hii. Madrasa hii ambayo ina madarasa matatu na inatarajiwa baada ya kumalizika basi inshallah watoto watahamia hapa na tutaendeleza hili swala la elimu kwa vizuri zaidi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanikishie yale yote tuliyokuwa tumeyapanga, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na atupe watu ambao watatusaidia katika kulimaliza jambo hili. Lakini pia tunayo nyumba ile pale kwa ajili ya walimu wetu, nyumba moja hii ambayo bado inahitaji kuwezekwa pale. Nyumba hii inataka bati 70 pamoja na mbao. Tunaomba wale watu wote ambao wataguswa na jambo hili basi watusaidie katika kumaliza mambo yetu haya ambayo tunayafanya hapa kwa nia ya kuendeleza elimu katika kituo hiki cha kijiji cha Mahumpi katika kata ya Mtipa katika eneo hili la wilaya ya Singida mjini. Lakini pia tunalo eneo kubwa sana hili, lipo eneo kubwa hili ambalo tumedhamiria kujenga shule, kujenga kituo cha kulelea mayatima na kujenga hostel kwa ajili ya wanafunzi. Vyote hivi ni vitu ambavyo kwa nguvu zenu pale mtakapokuwa mmetusaidia, basi tunatarajia kuweza kuyafanikisha haya yote ambayo tumeyadhamiria katika kuyafanya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ambao wametusaidia kwa upande mmoja au mwingine katika kuendeleza mambo haya, Allah awalipe kheri, awawekee katika mizani zao, na Allah subhanahu wa ta'ala awakunjulie riziki zao. Allah subhanahu wa ta'ala awape kheri nyingi za dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe mema na wayakute huko watakakokwenda. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu, atupe moyo, atupe imani, atupe afya njema ili tuweze kuyasimamia mambo haya mpaka pale yatakapokuwa yamekamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.